Habari yako mtazamaji, karibu tena NATUREMED Supplies kwenye chaneli yako pendwa inayokuletea mada za afya kila siku. Leo tutazungumzia jinsi ya kutibu fibroid pamoja na kurekebisha mzunguko wa homoni. Hii ni wazi kwamba wanawake wengi wanateseka na hali hizi kutokana na mazingira wanayoishi, na wengi wao wameteseka sana kutibu tatizo hili bila mafanikio. Wametumia dawa mbalimbali, lakini majibu yamekuwa bado ni magumu kuyapata, na wengi wao unakuta wamefanyiwa operation lakini bado changamoto ile inajirudi kutokana na mazingira wanayoyaishi. Sasa basi, leo nitakueleza njia rahisi ambayo utaweza kuitumia kwa mazingira yako ya nyumbani na bado ukapata matokeo ambayo ni mazuri. Sikiliza video hii mpaka mwisho kwa sababu inaweza kukufaa wewe, jirani yako, rafiki yako au mtu yoyote anayezunguka kwenye jamii yako, kwa sababu utakapopata hii elimu utamweleza na yeye atapata faida hizi. Kwa maana hiyo ni muhimu sana kupata hii elimu ili kuweza kukuokoa wewe katika mazingira ambayo unayapitia kwenye upande wa fibroid pamoja na mvurugiko wa homoni. Kwenye video zilizopita tumewahi kuzungumzia kuhusu fibroid pamoja na hormone balance. Kwenye description tutakuwekea linki za video hizo na kisha utaenda kuzitazama ili uweze kujifunza zaidi pale ambapo unapoona dalili zake uweze kujitibia mapema haraka iwezekanavyo. Kumbuka kwamba afya yako ni mtaji, na unapokuwa na fibroid pamoja na mvurugiko wa homoni ni vigumu sana kuweza kupata ujauzito. Wakati mwingine wanawake wanajikatia tamaa, lakini tumaini jipya ni utakapoanza kutumia dawa hii ambayo ni dawa ya kipekee na yenye manufaa makubwa, na watu wengi wameitumia na kupata matokeo ambayo ni chanya na wamenufaika nayo na mpaka sasa wanaendelea kunufaika nayo. Mimi naitwa Dr. Mkina, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Unaweza ukanipigia kwa kuomba ushauri zaidi au kukatajia tiba zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia. Na kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze na kutajitokeza alama kengele, na hiyo pia washe ili kuweza kupata video zetu za afya pale tunapozi upload kila siku. Kumbuka kwamba elimu ya afya ni muhimu kwa kila mwanadamu ili kuweza kujilinda na maisha yake ya kila siku. Ili kuweza kuandaa mchanganyiko wako wa dawa hii na yenye nguvu, unapaswa kuwa na vitu vinne. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unakuwa na kitunguu maji, kitu cha pili kuwa na kitunguu saumu, kitu cha tatu ni kuwa na tangawizi mbichi na kitu cha nne unakuwa na manjano ya unga. Baada ya hapo utaviosha vitu hivi vizuri kuhakikisha kwamba vimetakata. Kitunguu saumu utakimenya vizuri, kitunguu maji utaking'oa ile ganda lake la juu na utavikatakata vipande vidogo vidogo. Ukisha vikatakata vizuri, hakikisha kwa tangawizi umeosha vizuri na imetakata. Baada ya hapo utachukua maji nusu lita. Nusu lita ya maji utaweka kwenye sufuria na vile viungo vyako ambavyo umevikatakata, kitunguu maji, saumu pamoja na tangawizi, utaviweka kunako yale maji. Ukishaweka kunako yale maji, utachemsha kwa dakika kadhaa, ima 10, 15, na hapa itategemea na aina ya moto ulioweka na aina ya jiko unalotumia. Kama moto ni wa kiasi, unaweza ukachemsha kwa dakika 10 mpaka 15, lakini kama moto ni mwingi itategemea na dakika ambazo utaona imeshaiva. Hakikisha kwamba wakati inachemka umefunika vizuri, na kama itafoka kwa ajili ya tangawizi utasogeza mfuniko pembeni kidogo kwa ajili ya kuruhusu kupumua huku ikiendelea kuchemka. Acha hivi vizuri mpaka ionekane krimu imeshakaa katika yale maji. Baada ya hapo utahakikisha kwamba imekaa level nzuri, isimwagike sana, sababu ikimwagika sana virutubisho vingi navyo pia vinatoweka. Hakikisha kwamba inapochemka inachemka, lakini isimwagike, ndio maana utasogeza mfuniko pembeni kidogo. Ukishahakikisha kwamba imechemka kwa kiwango cha kuiva, utachukua ile manjano, utachota kijiko kimoja, utaongeza unako ule mchanganyiko ambao unachemka pale jikoni, na hapo utaacha kwa dakika 1 mpaka 2, alafu utaipua, utachuja kwenye kikombe, sababu pale itakuwa imechemka kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo ile nusu lita maji uliyoweka itakuwa imepungua kwa kiasi, pengine itakuwa imebaki robo lita. Ukishachuja utaacha ipoe, ibaki kuwa ya vuguvugu, ibaki kuwa ya vuguvugu. Elewa kwamba hapo kwenye kuchanganya manjano unaweka kijiko kimoja kulingana na wingi wa maji ulioweka pale kwenye nini, pale kwenye sufuria. Kama umeweka nusu lita ya maji utaweka kijiko kimoja cha manjano, lakini kama umeweka zaidi ya hapo kulingana na wingi unaotaka kutumia au wingi wa watu unaotaka kutumia hiyo dawa moja, utaongeza kama ni vijiko viwili mpaka vitatu kulingana na wingi wa maji ulioweka. Lakini kwenye kila nusu lita moja inahitaji kijiko kimoja cha unga wa manjano. Kwa hivyo ukishaacha imepoa, utakunywa asubuhi kile ule mchanganyiko wako, kile kikombe kimoja utakunywa vizuri, na kile utakapohitaji kunywa asubuhi na jioni, kile unapohitaji kunywa unatengeneza huu mchanganyiko. Kila unapohitaji kunywa unachanganya huu mchanganyiko ndio unakunywa, sio upike wewe kwenye chupa ili baadaye uje unywe. Hapana, kila unapohitaji kutumia ndipo unapochanganya ndio unaanza kutumia. Mchanganyiko huu unaweza kuutumia ndani ya wiki moja, wiki mbili, mpaka mwezi na hata zaidi ya mwezi, na hapa inategemea na changamoto hiyo imekaa ndani ya mwili wako kwa muda gani. Unapokaa na changamoto kwa muda mrefu ndivyo utakavyotumia pia dawa kwa muda mrefu. Na ifahamike kwamba mchanganyiko huu haufanyi tu kazi ya kuondosha fibroid pamoja na kurekebisha mzunguko wa homoni, ila Unafanya kazi nyingi sana ndani ya mwili ikiwemo kuondosha sumu mwilini pamoja na kusaidia mzunguko wa damu kuzunguka vizuri. Kwa maana hii ni kwamba inafanya kuwa ni muhimu sana kuweza kutumia dawa hii na kuweza kutenda kazi nzuri kwenye mwili wako na kuweza kubaki kuwa na afya salama salimini na kuweza kufurahia maisha yako ya kifamilia. Na hapa kwenye kutafuta huu mchanganyiko wa hivyo vitu unapaswa kuwa makini na umakini uwe mkubwa zaidi, kwa sababu unapaswa kuvipata vile vitu ambavyo ni vya asili. Tunaelewa kwamba sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vimechanganyika katika mchanganyiko wa kikemikali ikiwemo vitunguu saumu, vitunguu maji pamoja na tangawizi. Sasa unapaswa kuvipata hivi viungo vikiwa ni vya asili. Kama ni tangawizi, iwe ni tangawizi ambayo ni ya asili, na kama ni kitunguu saumu, iwe ni kitunguu saumu ambacho sio kile cha mchina, kiwe ni kitunguu saumu kile cha asili. Na kama ni kitunguu maji, kiwe ni kitunguu maji kile cha asili na sio kile cha mchina. Lengo letu ni nini? Unapopata hivi vitu, unakuwa unatengeneza dawa yenye nguvu na ambayo ina ufanisi mkubwa. Vile vitu unavyovipata, hakikisha kwamba tangawizi isiwe imesinyaa, kwamba imekaa muda mrefu bila kutumika. Yaani unapoipata tangawizi iwe ipo bado ni mbichi vile vile, na kitunguu saumu kiwe nacho ni vile vile, na kitunguu maji kiwe nacho ni vile vile. Lengo ni nini? Lengo utakapoenda kutengeneza dawa yako ifanye kazi ile ambayo unakusudia. Utakapovipata vitu ambavyo ni vya Kichina au vya Kizungu ambavyo sio vya asili, hutopata dawa ambayo inaenda kufanya kazi kama vilivyo vile vitu ambavyo ni vya asili. Na pia utakapopata vitu ambavyo havipo katika ubora mzuri, ambavyo vimechoka, pia havitokuwa na uwezo mkubwa wa kutenda kazi. Kwa hivyo unatakiwa kuzingatia sana katika upatikanaji hivi vitu. Kama unamtuma mtu, msisitize kuhusu kupata vitu vya asili na ambavyo vipo katika ubora. Na kama unaenda mwenyewe, hakikisha kwamba unavipata ambavyo vina ubora ambao umeuzungumza hapa. Ni matumaini yangu kwamba mpaka hapa tulipofikia umejifunza kitu kipya leo kupitia video hii. Tafadhali sana usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii pamoja na kuwasha alama kengele itakayojitokeza ili kwa kwanza kuona video zetu pale tunapoziupload. Tuachie maoni yako hapo sehemu ya comment ukitueleza kile ambacho umejifunza leo kupitia video hii, na kama una kitu ambacho unataka tukizungumzie kwenye video zijazo, unaweza pia ukatuambia hapo sehemu ya comment. Hakikisha kwamba una like pamoja na kushare na marafiki zako ili kuwasaidia na wao jinsi ya kujitibu fibroid pamoja na kurekebisha mzunguko wa homoni wanapokuwa katika mazingira ya nyumbani. Na kukumbusha pia, kama unahitaji dawa za asili zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia au unahitaji ushauri wowote ule ambao unahusiana na mambo ya afya, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa ajili ya kutimiza hitaji lako. Mimi naitwa Dr. Mkina kutoka NATUREMED Supplies, ambapo tunahakikisha uzima asilia kwa kila mtu. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho, barikiwe sana na tukutane tena kwenye video zinazokuja.